Yes bwana, Mwanabona TV kokote unaponitazama, leo tuko kwenye usiku wa Paula, leo ambapo Paula anakwenda kukabidhiwa kwa mume wake, na leo tunaita chai kwa sababu Paula anamaliza 7, kwa hiyo mama ameamua kumwandalia chai kwenda kumkabidhi kwa mumewe. Ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kuhudhuria hapa. Moja ya mastaa ambao wameweza kuhudhuria ni Linah Sanga. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante, nashukuru.
Kumbe watu mkiwa kwenye kodi hizi bwana bado mnakuwa mna damshi.
Kama kawa, nashukuru.
Nini leo ulikuwa ulikizingatia hasa wakati unatoka?
Kwa sababu kwanza nilichelewa, kimeniuma sana sijafanya makeup kwa sababu ya sikutaka kumharibia mdogo wetu shughuli yake. Kwa sababu naambiwa ukialikwa alikika.
Kabisa.
Yes, lakini vitu vingine naona nimeenda sawa. Nazingatia kwanza nguo ambayo navaa kulingana na aina ya shughuli ambayo nimeenda. Yeah, kama mtoto wa kike vitu vingi, kipochi, nini, kunukia.
Unyunyu. Lazima iwepo hiyo.
Muhimu kabisa.
Leo ni Paula anaenda kumaliza 7. Watu wengi walizungumza vitu vingi na kusema kwamba sio ndoa ni kiki na vitu kama hizo. Wewe ni mtu ambaye umeweza kuhudhuria hapa. Tupe ushuhuda kwa kile ambacho umekishuhudia leo, ambao watazamaji wanatutazama waweze kufahamu ni kweli haya ambayo yanayosemekana.
Mimi ndo nimefika. Kwa hiyo na mimi nimeamini, yeah, kwamba ni kweli kulingana na vitu ambavyo unajua watu wanaongea tu kwa sababu hawajaenda, hawajathibitisha, hawajaona, lakini mimi mpaka nimefika hapa nimethibitisha. Kwa hiyo wakae mkao wa kutulia.
Paula amebadilisha maisha sasa na kuingia kwenye maisha mengine kabisa kuwa ni mke wa mtu, kwa sababu unapokuwa mke wa mtu kuna vitu ambavyo unakuwa unalimitiwa usifanye. Una lipi la kumsihi kama mdogo wako kwa sababu umemzidi wewe?
Kitu kimoja, watu wengi wanatengenezaga ndoa kuonekana kama ni ngumu, ila ukiwa wewe katika maisha yako ya ndoa, ukiwa wewe, yani ninamaanisha kwamba unapokuwa na yule mtu lazima uwe umuonyeshe yani ule uhalisia wako kwamba wewe ni nani, amekukuta vipi, uko vipi, umenielewa sijui. Kwa hiyo hicho kitu yule akiweza kukielewa mpaka mkafikia hatua ya kuoana, it means hamwezi mkapata matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa mimi leo hii namshauri Paula aende kuwa yeye, awe yeye, asije akabadilika. Yaani awe yeye yule ambaye mume wake toka anamuona, toka amempenda, toka ametaka kumweka ndani, awe vile vile, asibadilike. Heshima ni vitu ambavyo siku zote tunaambiwaga, tunapiga kelele. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndio hicho, kwa sababu unapoenda kule unaenda kuanza maisha mengine. Ukibadilika tu kidogo, lazima kuwe kuna vitu vibadilike.
Inabadilika.
Kwa hiyo yeye aendelee kuwa yeye kama yeye, na mengine afuate alioambiwa zaidi. Na
Kuna watu wamekuwa wakimsakama sana kwenye mitandao ya kijamii, ameolewa, bado mdogo, umri hauruhusu, hawezi kudumu katika ndoa. Una kipi cha kumwambia? Kipi azingatie hasa, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana.
ndio maana tuliambiwa kuanzia miaka 18 kwenda juu, wewe sio mtoto mdogo tena, wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo utofauti ni zile namba tu basi. Lakini kisha kwa mtu wa miaka 18 kama anaweza akabeba ujauzito akalea, au kuanzia miaka 18 akaambiwa kabisa kwamba wewe ni mkubwa, umekua tayari. Kwa hiyo unaweza ukafanya vile vitu vyote ambavyo mtu mzima anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna chochote. Nilichofurahi mimi zaidi kwamba amepewa heshima yake. Mwanaume amemheshimu. Unajua bwana, mwanaume kutangazia ndoa mpaka kukuoa, amekustiri, amekuheshimu. Kaona unafaa. Kwa hiyo anafaa, ana deserve. Maana mambo si utoto, si nini, si nini. Mbona hapo watu mtu ana miaka 40 anaolewa na kijana wa miaka 20. Utasema yule ni mtoto. It means ana uwezo wa kuwa mume. Hizo vitu vingine ni namba tu kwamba zinapishana, hii ni 10, hii ni 12. Lakini kama kumeambiwa kuanzia 18 na kuendelea, it means hata kama na miaka 18 mzee wa miaka 40 anaweza akaniona nikaishi fresh, kwa sababu tayari nishakuwa mkubwa.
Nini kimekupendeza katika shughuli yetu ya leo? Nini kimekuvutia na ukasema dai bana, big up sana?
Kila kitu, decorations, mapokezi, reception imekuwa nzuri, treatments zimekuwa nzuri, watu wapo cool, yani kila kitu kiko okay. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote ambacho labda nimeona so far mpaka this time.
Neno moja kwa Kajala Masanja, mama mkwe tunamuita hivi sasa hivyo.
Hongera kwake na Mungu amsaidie kwa sababu yeye ndo mama. Unaelewa? So yeah. Mungu tu amsaidie na sana sana hongera kwake. Yeah.
Nishukuru kwa muda wako na nikuache uendelee kuenjoy kwenye hii chai ya Paula.
Asante.
Asante sana.